Tukitafuta uadilifu tutaipata haki, tukitafuta uadilifu tutapata amani. Lakini ukisema je, ni uadilifu au amani, hii ni tasalsul, itafanya mzunguko tu, yastalzimu daur, itafanya mzunguko tu, mzunguko, amani, haki, haki, amani, amani, haki, haki, amani. Wewe unataka nini? Haki. Kwa nini? Ili tupate amani. Na wewe unataka nini? Amani, ili tupate haki. Ni mzunguko, hakuna kitu hapo. Lakini ukitafuta uadilifu umeshapata wewe. Ukitafuta uadilifu, ukipata wewe uadilifu umepata haki, ukipata uadilifu umepata amani, imeisha. Sasa ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuepuka hizi propaganda. Mimi napenda kuziita propaganda za kutugawa. Na vijana wa Gen Z, katafuteni mfumo wa misingi na mifumo ya amani. Tafuteni msingi wa haki, msingi wa amani. Msitafute agenda, kwa sababu wanaozungumza amani wana defense. Tujuliane, malengo yao mazuri tu. Wanaozungumza amani wana defense nchi kuingia katika nini? Katika machafuko. Wanaodai haki, wanaodai haki kwa kuwa wao waona kwa nini ni wale na wala sio sisi. Na ndio vizazi vya Gen Z. Unajua sasa hivi, kwa nini kiongozi hawe fulani? Kwa nini sio mimi? Na wewe pia una haki ya kuwa rais, na wewe una haki ya kuwa waziri, wewe una haki ya kuwa naibu spika, wewe una haki ya kuitawala nchi. Chama chako kina haki ya kutawala nchi, hata kama hakina level ile, ushawishi ule, hata kama hakina ushawishi ule wa kulingana kiasi cha level moja. Yani mathalan, ingelikuwa leo labda tuseme, nasema ni mfano siku zote wapigwa. Mimi siko katika haki wala amani, niko katika uadilifu, Narudia kusema niko kwenye msingi, tukamata na msingi. Lakini nachotaka kusema ni kwamba haki na amani, haya maneno mawili haya ni mfumo tu wa kutengeneza utata. Kwa nini? Kwa sababu karudini kwenye uhalisia. Uhalisia jamanini, nyinyi tuseme leo haya vurugu zote nani? CCM na Chadema. Haya, twende kazi. CCM na Chadema. Haya, hizi vurugu zimekujaje? Kwani Chadema wao wameshiriki katika uchaguzi? Hawakushiriki. Sasa kama hawakushiriki, maana yake walijitoa. Kama walijitoa, sasa mazungumzo ya CCM na Chadema yanakujaje kwenye swala la uchaguzi? Ukishasema mimi sishiriki, maana yake ni mutanaze, umejishusha katika haki yako. Niko tayari nikupoteza haki yangu ya kugombea. Sasa ukishajiondosha katika haki yako ya kugombea chama chako au kugombewa, maana yake sasa hatuwezi kuzungumza agenda ya mtu anayegombea na asiyegombea. Tunaona sisi hatuwezi kugombea mpaka kuwe na mabadiliko, hayakufanyika, maanake hukugombea. Sasa hizi propaganda zinatoka, unatafuta haki kwenye nini? Nawaambieni mfano, chama cha Chadema kilichukua nafasi kubwa sana wakati kiko bungeni, nafasi kubwa sana. Na sisi, mimi mwenyewe ni muumini wa vyama vya upinzani na imani. Kwa nini? Kwa sababu vyama vya upinzani vinaleta changamoto ya kimaendeleo, na mimi sitaki nchi idumae. Ndio maana kura zangu zote naweza kuwapa wapinzani kasoro kura moja tu ya urais. Yaani mimi mwenyewe sijawahi kuigawa. Haki yangu ni kupiga kura. Kura zangu nyingi nimewapa wapinzani kasoro kura moja tu ya urais. Maana yake mimi sijakinaika kwamba kuna tayari chama cha upinzani kinaweza kuongoza dola. Sijakinaika mimi tabani.
Kwa mpaka leo karata yangu sijawahi kuichezesha, miaka 10 sijawahi. Lakini nyingine zote napeleka changamoto, nikimpa mpinzani peleka changamoto. Nchi itakuwa vipi bwana? Nchi lazima ingie, demokrasia ni muhimu katika maendeleo, wale pasipokuwa na changamoto barabara zingejengwa, singejengwa, maflyover angejengwa,
Watu wasilale. Yasingejengwa.
pasingeibuliwa matatizo, pangeendelea, pasingeendelea. Kwa hiyo ni muumini pia wa vyama vingi, muumini wa vyama vingi. Kwa nini? Kwa maendeleo. Muumini wa vyama vingi kwa maendeleo, lakini sio kwa staili hii iliyopo sasa. Kwa staili hii iliyopo haina afya na Watanzania, haina afya na sisi wenyewe. Na ndio maana vijana ni nyinyi wa Gen Z mlipotumwa tu katika maandamano mmepewa nini? Mmepewa mkoba gani? Kwa sababu kila ambaye anafanya jambo huenda na agenda, sio? Nyinyi mmepewa agenda gani? Haki, tunataka haki. Sawa, aliyetupa agenda tukatafutia haki barabarani, kwa kuwa yeye ameshiriki, hajashiriki. Sasa kama hajashiriki, kwa nini nibebe agenda kutafuta haki na hajashiriki? Ashiriki niwe na agenda kutafuta haki. Sasa utaona kwamba haya si changamoto sio zetu tu, ni changamoto leo duniani zipo, vizazi vinapewa vya Gen Z vinatupiwa tu agenda. Leo tarehe 20, sio Uingereza makanisa yanaandamana. Uingereza, maandamano ya Uingereza leo, makanisa kuandamana ni kwamba Waislamu wameshaingia kwenye nafasi ya uongozi wa serikali, wanafanya kazi zetu za serikali, wamepata nafasi na wengine wamefika mpaka mabungeni. Hatutaki Waislamu mfanya maandamano. Kwa nini Waislamu tutawale sisi Uingereza? Leo tarehe 20 maandamano. Swali, kaangalieni yale maandamano yaliyofanyika Uingereza leo tarehe 20 na yale maandamano mliyofanya ni Tanzania tarehe 29. Kaangalieni, tofauti kabisa. Wale wameandamana hawakufanya chochote, wale walibeba agenda yao, wakawa wakiwasilisha agenda yao, hawajamdhuru mtu kama waandamanaji, hawajaharibu mali ya mtu kama waandamanaji, hawajapora cha mtu kama waandamanaji, hawajafanya chochote, wameandamana tu. Kabla ya maandamano yenu mlioyaita ya Tanzania, Amerika palikuwa na maandamano, Marekani palikuwa pana maandamano. Kabla ya tarehe yenu ile ya kuandamana tarehe 29, Marekani palikuwa na maandamano, lakini tarehe ya maandamano ya Marekani wameandamana nchi nzima kabla ya nyinyi kuandamana tarehe 29. Wamebeba mabango kwa agenda, hawajamdhuru mtu waandamanaji, mali ya mtu maandamanaji, wala hawakwenda vyombo kabisa vya nchi, miundombinu ya serikali hawajafanya hayo.
Hawajaharibu, kuharibu vya daula kabisa.
Lakini wamefanyaje? Wameandamana. Na mimi sidhani kwa nini watu wanatusingizia eti Tanzania haiwezi kufanya maandamano. Sio kweli. Ni aina gani ya maandamano nataka kufanya? Na kupigieni mfano, Chadema waliporudishwa kwenye nchi hawakutaka kuandamana, waliandamana. Walipoandamana Mama Samia kuwaruhusu kuandamana, mfano rais aliwaruhusu. Si walianza kila mkoa, Mwanza wakafanya maandamano.
Wakaenda Mwanza,
Maandamano hayakuwa na vurugu,
hayakuwa na chochote
waliona hayana impact yoyote, hayana natija yoyote, lakini waliandamana. Wakati ule mlisikia matatizo ya aina yoyote? Hakukuwa na matatizo ya aina yoyote, waliandamana Kwa nini hayakuwepo?
kwa amani. Kwa sababu
Waliandamana kwa amani, hawakufanya jambo lolote. Kumbe ile haikuwa agenda yao ya maandamano. Kwa nini hawakuendelea kuandamana nchi nzima baada ya kuwa wanaandamana na kwa sababu hakukuwa na fujo, hawakufanikiwa kufanya fujo. Kwa hiyo na wao wakaona maandamano bila fujo hayanogi.
Ili maandamano yafae lazima na fujo. Ndio uhalifu mlioona. Sio kutetea kwamba kusema kwamba yanofanyika mazuri au mabaya, sio nafasi yangu. Nafasi yangu kila upande kwa nini? Uadilifu. Masala ya uadilifu ni bora zaidi ya haki na amani.
kuliko masala Palipo
na uadilifu pana haki na nini?
Na amani.
Na ninyi ndio nakutumeni, kaangalieni hayo mambo.
Wewe unaopewa
mkoba wa kutafuta haki, 9 kwa sababu ya kutafuta haki, ule mkoba wa haki.
uandamane tarehe kaupekua
Una msingi kweli wa haki, una uadilifu ndani yake? Wewe unaopewa agenda wewe lazima urudi, kaangalia ule mkoba una uadilifu ndani yake?
ya kwamba wa neno amani,
Sasa tuyaache yale, tuache ile mikoba yote, tuache mkoba wa amani, tuache mkoba wa haki, tukamatane na mkoba wa uadilifu. Uadilifu peke yake. Wale wa Marekani wameandamana bila machafuko kwa sababu ya uadilifu. Wasema sisi tunaandamana kwa uadilifu, hawakufanya lolote baya. Kipindi kile walichoandamana Chadema wakati wa uongozi wa Rais Samia, wakaandamana huko na kule, waliandamana kwa usalama. Kwa nini? Kwa sababu mkoba wao waliona waandamane kwa uadilifu, waliona yamepoa. Sasa ndugu zangu, mimi kuzungumza maneno haya nikutaka kuambia nyinyi vizazi vya Gen Z, kamateni uadilifu, ndio msingi wa haki na msingi wa amani. Hakuna anayeweza kukujengea haki pasi na uadilifu. Hakuna anayeweza kukupa amani pasi na uadilifu. Na uadilifu unaanza kwako mwenyewe kama kijana. Kama kijana unaanza kwako. Wewe leo kutoka ukiandamana unaenda kumrudisha kijana mwenzio nyuma, unavunja duka lake, umemrudisha nyuma kiasi gani, ukubwa kiasi gani? Kisha wewe unasema unatafuta haki, haki ya yule apewe na nani? Wewe umetoka unasema haki ya maandamano, sawa, okay. Umeenda kuharibu mali ya yule, na haki ya yule apewe na nani? Sikupeana matango pori. Haya, miundombinu ambayo imetengenezwa kwa kodi yako mwenyewe, kwa kodi ya baba yako mzazi, kwa kodi ya watoto wako, miundombinu ya serikali,
jasho lako,
unaenda kuvunja eti unadai haki. Aya, na ile haki ya wale ambao hawakuandamana, baba yako mzazi aliotoa hakuandamana, kuifanyia uharibifu kwenye miundombinu ya serikali, wale haki zao wazipataje?
kodi yake umeenda
Sawa, tuseme umeenda kuchoma, umeenda kuchukua sehemu ya haki yako umepoteza haki za wangapi kwenye ile miundombinu?
na
Sawa, wewe unatoka unadai haki, sawa, unadai haki.
Wale watu zaidi
waliochoma masheli sijui ya wangapi kazi leo, haki zao wale wanazipata wapi?
ambao hawana kazi wana watoto,
Tafuteni uadilifu, msitafute amani na haki, hamtoipata. Usitafute amani na haki, hautokuipata. Na nakuhakikishieni, wawe mapadri, wawe mashehe, iwe ni serikali, watatafuta haki au amani,
wawe maaskofu, iwe ni wananchi, hawatoipata.
Lakini watafute uadilifu, watapata haki, watapata amani. Na uadilifu unaanza na wewe mwenyewe kabla ya kumtaka mwenzio kuwa mwadilifu. Wewe mwenyewe jirejee, mimi ni mwadilifu? Mimi ni mwadilifu katika nchi yangu? Jamani, mwenye kulilia amani sio mzalendo, Mwenye kulilia haki sio mzalendo.
mwelewe.
Mzalendo ni mtu mwadilifu. Mzalendo ni mtu mwadilifu. Ukimsikia fulani ni mzalendo, katika nchi yake, ni mwadilifu wa nchi yake.
ni mwadilifu
Maana yake akiwa mwadilifu ni mzalendo, haki kwake ipo na amani kwake ipo. Kwa hiyo tutafuteni, tuepukeni ile migogoro inayozidi kutanuka mpaka sasa unafika hatua ishaelekea sasa nafasi ya udini sasa. Jamani, kuweni waadilifu. Mimi nataka tu sisi wa Tanzania ya nini?
tubaki katika nafasi
Ya uadilifu, tutaipata haki.
Tubaki katika
nafasi ya nini? Ya uadilifu, tutaipata amani. Tuache agenda feki Tukamatane na agenda OG. Agenda OG ni kutafuta uadilifu. Agenda feki ni kudai kutafuta haki au kutafuta amani, huwezi kuzipata upate uadilifu.
ambapo isipokuwa mpaka
Kwa ndugu zangu, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni wenye kusikia maneno mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atufanye ni wenye kuona mawaidha mazuri na kuyasimamia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.